Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Miongoni mwa matukio ambayo yametikisa sana vichwa vya habari vingi kwa wiki mbili hizi hapa ni pamoja na tukio la kupigwa risasi kwa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Swalha, aliyepigwa risasi na mume wake Saidi, ambaye naye pia baadaye aliweza kujipiga risasi na kuondoa uhai wake. Umeona sasa, hili tukio ni miongoni mwa matukio ambayo yameshika vichwa vya habari vingi sana ndani ya wiki mbili hizi hapa, na watu tofauti tofauti walionyesha hisia zao kuonekana kuumizwa sana na kile kilichotokea huko Mwanza kwa mke kupigwa risasi, lakini pia mume mwenyewe kujitoa uhai wake kwa kujipiga risasi baada ya kutekeleza tukio la kumuua mke wake pia kwa risasi. Lakini pia inafahamika kama mazishi ya mwanamke huyo Swalha yamekwisha fanyika toka juzi, umeona, nyumbani kwao huko Mwanza. Lakini pia jana kulikuwa kuna taratibu za kusafirisha mwili wa aliyekuwa mume wake Bwana Saidi na kwenda kwao Musoma, ambapo tayari walisafiri jana kuelekea Musoma kwa ajili ya mazishi ya mwili huo wa Saidi aliyekuwa mume wa Swalha. Lakini pia ikumbukwe kwamba juzi kipindi mazishi ya Swalha yanaendelea pale nyumbani kwao, zilisambaa taarifa kwamba familia ya Bwana Saidi ilikaa nje kwa muda mrefu sana kwenye ile nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye Saidi pamoja na mke wake Swalha. Umeona, ilikaa nje kutokana na kuzuiwa kwa funguo ya nyumba hiyo na familia ya Swalha ambaye aliyekuwa ni mke wa Saidi. Taarifa ambazo zilisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuzungumza la kwake, ikiwemo kuhusisha habari za kishirikina, kuhusisha habari za mali sijui nini. Kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake, na wengine hata kudiriki kusema kwamba familia ya Swalha inatolea macho nyumba ambayo walikuwa wakiishi Saidi pamoja na mke wake Swalha. Sasa kutokana na mapicha picha hayo ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuwa na mawazo yake kutokana na hayo mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliposti na maoni yake yalikuwa yakisomeka kama ifuatavyo: kulikuwa na mke wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ushauri wangu, kama umeolewa hakikisha unakuwa na mali zako na mali zake, muandikishane kisheria kuepuka dhamana. Sasa Diva the Boss mara baada ya kuandika hivyo, komenti zilishuka nyingi sana juu ya alichokiandika hapo, ikiwemo mshikaji ambaye anasomeka kama Mwendele Official ambaye alikuja kucomment kwa kuandika, kwa hiyo wewe na shehe mmeandikishana. Tunafahamu kwamba Diva mke wa Abdul ambaye wamefunga ndoa hivi karibuni, na drama zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo Diva alijibu comment ya huyu bwana kwa kuandika, kamuulize mamako anajua. So jibu la Diva lilionekana kama lina hasira ndani yake, ambapo Diva ameonekana kulijibu jibu hilo kwa hasira sana. So watu wengi wameshangaa kwa nini Diva amemjibu mtu huyo kwa hasira ikiwa yeye mwenyewe ndiye ambaye ameandika ujumbe huo. So kwa nini anakuwa na hasira? Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.